Kwa kweli ili tuweze kuendesha shule tunategemea asilimia kubwa kuendesha kupitia michango ambayo wazazi wanatoa kwa upande wa ada. Ili tuweze kuhakikisha kwamba shule yetu inakuwa nzuri, inapendeza, lazima wazazi wajitahidi kulipa ada ili tuweze kuwa na viwanja, madarasa, mabweni, hata ukumbi. Kama unavyoona ukumbi wetu bado ni mdogo na watoto waweze kuingia wote. Kwa hiyo tunahitaji zaidi wazazi waweze kuchangia ada. Lakini vile vile ili tuweze kuboresha maslahi ya walimu wetu, tunahitaji wazazi vile vile waweze kujitahidi kulipa ada, kwa sababu ada ni kila kitu. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba wazazi wa watoto wetu, hata wazazi wa mashule mengine, wanapompeleka mtoto shule ajitahidi basi kulipa ada ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendesha hii shule, tuweze kuwafundisha watoto vizuri, waweze kutoka vizuri kiakili, kiroho, kimwili na kisaikolojia kwa ujumla. Ziko mbinu mbalimbali. Cha kwanza tuna walimu wazuri. Walimu wazuri ambao wanafundisha vizuri, lakini vile vile wafanyakazi wetu ni wafanyakazi wazuri, walinzi wazuri, wapishi wazuri, wale ambao wanahudumia watoto mabwenini wanafanya kazi kwa bidii, wale ambao wanaangalia mazingira wanafanya kazi kwa bidii. Lakini kikubwa vile vile ni huduma za kiroho ambazo tunawapa watoto wetu. Tunawahimiza waweze kusali kwa bidii. Ndio maana hivi karibuni utaona kabla hawajaanza mitihani watakuwa na novena. Lakini vile vile kuwajenga kisaikolojia ili kuweza kuondoa uoga wakati wa mitihani. Lakini vile vile kuwapenda watoto. Watoto wanahitaji upendo zaidi. Na watoto wanahitaji kuwa motivated, yani kupewa moyo. Hata akifanya kitu kidogo tu, ukimpongeza mtoto anazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya, kuwapenda, kuwafundisha sala, vile vile kuhakikisha kwamba swala la nidhamu ya mtoto inakuwa nzuri. Kwanza lazima tujue kwamba Mungu ametuumba sote. Kila mtoto ni mtoto wa Mungu, wote hawa ni watoto wa Mungu. Kwa kama ni watoto wa Mungu, tunawapa elimu ya kuweza kuwasaidia waweze kuwa watu wazuri. Ndio kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo hatuangalii ni mtoto wa dhehebu gani, wote ni watoto. Na hawa ni watoto wa Mungu. Na sisi ni watu wa Mungu vile vile. Kwa kama sisi ni watu wa Mungu, lazima tuweze tusibague. Kama Mungu hawezi kutubagua kusema huyu ni Mwafrika, huyu ni mzungu, hapana. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na ni watoto wa kanisa vile vile. Kwa hiyo lazima tunajitahidi na tunamwomba Mungu aendelee kutupa nguvu tuweze kuwapa watoto wetu msaada wa kuweza kuwasaidia kielimu, nikimaanisha kiakili, kiroho, kimwili, kisaikolojia, ili baadaye waweze kuwa watu bora katika jamii ambayo inatuzunguka na waweze kuwa watu wazuri au raia wazuri katika ufalme wa Mungu. Ndio kitu ambacho tunajitahidi kufanya.
Makofi na vigelegele ya watoto wetu na wazazi wao. Asante sana kwanza. Mwisho ndugu zangu, ili tuokoe muda, niwapongeze wazazi kwa kazi kubwa. Kwanza kushirikiana na walimu kuwalea watoto mpaka wanafikisha darasa la 7, lakini kwa kazi kubwa ya kulipa ada. Hiyo kama sio ada zenu, hawa watoto wengine mngewarudisha shule zingine, mngewahamisha hapa, lakini mmejitahidi, mmejinyima kuhakikisha mtoto wako anafika darasa la 7 katika shule hii ya Rosmini. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwape hongera kwamba mmejinyima, na hii ndio faida ya mzazi anayejielewa.
Niwaambie kwamba anawapenda sana. La pili akaniambia niwaambie anawatakia kila la heri katika mitihani yenu mtakayoifanya wiki ijayo. Akasema hivi, mlimwahidi vizuri sana kwamba mtakuwa wa kwanza kwenye mitihani. Hivyo mlimwambie? Mlimwahidi hivyo mkumwahidi? Basi amesema anawaombea baraka za Mungu, basi muweze kufanya mitihani yenu vizuri, muweze kufaulu vizuri. Nafikiri mmoja aliyoongea alisema kwamba mzazi maalum alisema mnapokuwa wa kwanza, mnapofanya vizuri, basi ni sifa kwa sio nyie tu, lakini na watu wengine ambao wako nyuma yenu. Pili, basi niwashukuru sana wazazi ambao basi mlikubali kutupa watoto wenu tuweze kuwalea, tuweze kuwafundisha.
Nadhani ni kwa sababu mliona kwamba tunaweza kufanya hivyo, na ndio maana basi mkawaleta Rosmini Pre and Primary School. Asanteni sana na Mungu azidi.
Infrastructures are yet to be completed, but we acknowledge the greater involvement of the Rosminians and other stakeholders to alleviate this challenge. In order to improve our school, we need more than two classrooms. Dear guest of honor, we would like to see the school complete its short and long-term development plans in order to minimize the challenges that face the school. We are happy to see the completion of the new classroom block, which currently are used by pre-unit classes. On behalf of our young ones, in a special way, we would like to ask the Rosminians to think of building other classrooms that can cater for the growing number of pupils in our school.
Mwalimu wake mahiri, nadharia na vitendo, darasani pia nje, elimu kujipatia. Kiingereza twanywa maji, Kiswahili mwana kwetu,